Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Shekhe wetu mpendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia nikubalie ni wasabahi wanaotufuata kote duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua, ulitushangaza ulipotuomba tuandae kamera zetu kwa pamoja tuelekee uwanja wa ndege, kwamba yupo mgeni unayeheshimu unalazimika kwenda mpokea. Na uwanjani uliingia ndani na kutoka na mgeni kama tunavyokuoneni. Lakini tulipigwa na butwaa tulivyoona namna gani ulijishusha kwake licha ya umri wake mdogo.
Ni kweli sawa na swala lako kijana wangu, mlisumbuka sana kuwang'oa ghafla na kuambia twende uwanja wa ndege, nina mgeni ambaye ninamthamini kwa kiasi kikubwa, twende tukampokee. Mlitaka kujua ni mgeni gani, na kama unavyosema mkashangazwa kuona mgeni ni kijana rika lenu ambaye mmekuwa naye, wengine kwake ni wakubwa na hivyo mkashangaa kwa nini shekhe amemnani kiasi hicho. Sasa ninaeleza ni kwa nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atachukua njia ya kwenda kuisakata elimu, kuisakata elimu, kata mstari hapo, kuisakata elimu, sio kwenda kwa malengo mengine. Ilmu maana ndani nia yake ilmu, yaltamisu fihi ilma, amekwenda kuitafuta elimu. Unaona, Mwenyezi Mungu anamrasishia njia ya kwenda wapi? Ya kwenda aljanna, peponi. Naam. Kwa hiyo shekhe wangu bado ni kijana mdogo, lakini ninafuatilia vijana wetu ambao wako nje. Alhamdulillah, ni katika lile timu mwenyewe, sawa na tafiti yangu niliona huyu yupo kule katika kuitafuta ilmu, na wako wengine mfano wake wapo mmoja baada ya mwingine, tutakuja nafahamisha. Kwa hiyo hilo kwa kuwa nina mawasiliano naye, nilijua lini anakuja, nikakwambieni chukueni kamera zenu tutoke, nina mgeni ninamheshimu, twende tukampokee uwanja wa ndege. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nime.
Baada ya mgeni kuwasili, ambaye ni Sheikh Abdurrashid, Allah muhifadhi, tulimuuliza Sheikh wetu mpendwa Jamal Swaleh, umemuonesha heshima kubwa, kulikoni? Mzee alitujibu.
Unaona, vijana wangu, nilikuwa na haki ya kufanya hayo. Yuko mwanachuoni katika watu wamepita nyuma kule, anaitwa Ibn Sirin rahimahullah. Anasema katika maneno yake ya hekima, kama sijasahau Ibn Sirin au nani vile, lakini maneno haya hapo, khudhil ilma shay'an fa shay'a, chukua elimu kidogo kidogo, taratibu, jipe muda. Unaona, baban fa baba, mlango kwa mlango, masala fa masala, unakwenda masala hii, unaingia ndani ya masala hii, vitakuchukua muda. Maal ayami wal layali, kazi hii itakuchukua mausiku mengi na michana mingi, make mwaka mwaka. Ukimuuliza kijana wangu shekhe wangu Abdurrashid ambaye mnamuona hapo, miaka mingapi Islamic University mpaka kuchukua shahada yako ya kitivo cha sharia, atakwambia miaka kadhaa. Kuna changamoto amepita emo, tumepita emo, ulipita emo. Miaka mingapi Sheikh Abdurrashid umeichukua kule Sudani kabla ya kuja Jamia Islamia? Atakwambia miaka kadhaa. Naam, kuna changamoto zake. Ma'al ayami wal layali wala ta'khudhhu jumla fayadhhab anka jumla, usichukue elimu kwa kuvamia vap mara moja, hii itakuruka mara moja, itaondoka mara moja, haitoka. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto zake, bila shaka Sheikh atakuwa amepita ndani yake, na ndio maana nikakung'oeni nikasema twende uwanja wa ndege, yuko mheshimiwa ambaye nitakwenda kumpokea. Mwenyewe mlishangaa umri wangu na shekhe, sijakosea kama nitasema ni umri wa wanangu. Naam, lakini ninaheshimu msomi. Changamoto wanazipita au inapita emo msomi ni nyingi, tumezipita, umezipita, tumezieshi, umezieshi. Kwa hiyo lazima wasomi hawa tubebane kwa kiasi fulani. Anavyokuja tuwaonyeshe kuwapokea nyumbani na kuwa tulikuwa na hamnao na jamii na wahitajia. Na huu ni mwanzo. Nilimwambia ndugu yangu Qadhi Sheikh Ali, mfumo huu tuendeleze kwenye baraza letu la mashekhe. Hawa kila wanapokuja tusiwaachi tukawaonyesha kuwa ni watu wamekuja kuwa barabarani. Hapana. Waonyeshwe kuwa wamefika nyumbani na jamii na wahitajia, Na wasomi wenzao walikuwa na haja ya kushirikiana nao na kuwa nao pamoja biidhnillah. Na hiyo ni nani ambayo tunakwenda nayo sasa hivi. Ninakwenda na tafiti wasomi ambao wapo Sudani, wapo Masri, wapo Saudia hiyo hiyo, Madina, Maka, Riyadh, Taif, Abha na hivyo jamia zote zile na kwengine kote ulimwenguni, na hata yule msomi ambaye amesoma online akananie Minnesota kule Amerika akachukua elimu na nini, insha Allah baraza lije limqadir na kumnani kama ana nafasi ndani ya jamii, na kwa pamoja biidhnillah tuweze kufanya nini, tuweze kutembea. Ninarudi na kusema na sifiche kile kimefichikamana katika kifua changu. Mimi ninampenda kijana wangu Sheikh Abdurrashid, nimeishi naye kwa mengi ambaye nilikwenda natazama nikaona huyu nyumbani anaweza kusaidia kitu fulani, kwa sababu amekwenda kuitafuta ilmu, akaweka ilmu ndiyo iko na aulawia, iko mbele, dunia inakuja tabaa, inafata elimu. Na kuna yule anakwenda dunia kwanza, aulawia dunia, ayo mambo ya elimu tabaa. Sasa kuna tofauti. Huyu na wengine mfano wake, kuna utofauti mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu amwafikishe kwenye safari yake hii ya elimu na isiwe mwisho, inshallah awe na nia ya kuendelea zaidi baada ya hapa, kwa kuwa umri nikimtazama naona bado unaruhusu.
Shekhe wangu mpendwa, ni upi muono wako kwa jamii upande wa wasomi wa dini yetu tukufu?
Nimalizie kwa kusema alhamdulillah, jamii bado tupo kwenye kheri. Jamii bado tupo kwenye kheri, wasomi alhamdulillah bado Mwenyezi Mungu anatuletea nao, tunao. Jamia Islamia hiyo hiyo, sawa na tafiti zangu ni kwamba kwenye mwaka huu watakuja wasomi kutoka Islamic University karibu 7 wanatakharaji vitivo tofauti 7 vijana wanakuja insha Allah, na ndio jamiati zingine hizo. Na isitoshi miaka ijayo sio mbali sana tutawapata mashallah ambao wanatakharaji katika mabinti zetu, dada zetu ambao pia wamesakata elimu hiyo hiyo wanakuja hapa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inshallah tutajikuta tumepiga hatua kama tutajitambua tukajua namna gani tunasimama na hizi faida. Naam, tukajikuta hata vikao vya kina mama sasa na kadhalika, na hivyo amekaa mama mwenzao anachokonoa ndani kwa mama kwa sababu ni mwenzao, anajua wanavyoishi wakina mama, na hivyo tutajikuta mihadhara hii ya wakina mama kidogo sura za wanaume zinakwenda zinaondoka pale na wanakuwa ni dada wenzao ndio wako na nani vile. Kwa hiyo kuna faida ambazo ziko zinakuja biidhnillahi taala. Namalizia kwa kusema insha Allah Mwenyezi Mungu kila ambaye yuko kwenye njia ya kusakata elimu kote kule ulimwenguni, Mwenyezi Mungu amrahisishie, amwekee wepesi, na atapofikia tamati ya elimu yake insha Allah. Ninatanguliza kwa kusema karibuni sana nyumbani, ndugu zenu tupo, tutawapokea kama tulivyompokea shekhe wangu Shekhe Abdul Rashid insha Allah. Tumuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ujio mwema wenye baraka, na kile ambacho alichukua katika ilmu hiyo Mwenyezi Mungu akipe kabul na taufiki ya kuweza kufika kwa walengwa na kuleta matunda yaliyokuwa mazuri. Nadhani nitakuwa nimejibu. Ni kuombeni vijana mniruhusu niziendee shughuli zingine. Barakallahu fikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana shekhe wetu, tukutakie kazi njema. Pia Sheikh Abdurrashid, ujio wenye nyingi baraka. Sote studio tunasema karibu sana nyumbani kwenu.
ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في كتابه: قل بفضل الله وبرحمته فلذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. من هذا المكان ومن مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم أزف إليكم مشايخي وأساتذتي الكرام أينما كنتم أجمل تهاني ومشاعر حب والتقدير ومشاعر فرح في هذا اليوم العظيم، يوم تخرجي من الجامعة الإسلامية. لقد كنتم بعد الله سبحانه وتعالى سببا لهذا الإنجاز ووصولي إلى هذه المرتبة وإلى هذه الدرجة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم عني خير الجزاء Wa an yuwaffiqakum likulli khair wa an yusaddida khutana wa khutakum aynama kuntum. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yajziyakum khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummati wa rasulan an qaumihi. Muhibbukum ibnukum talibukum Abdul Rashid Uthman min dawlat Burundi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV, television ya Kiislam.
Tangazo la Hija 2026. Wale waliopata fursa ya hija mwaka jana wameshuhudia neema zisizoelezeka. Je, na wewe unajiandaa? Hija 2026 inakaribia. Usikose fursa hii tukufu ya kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Jisajili mapema kabla milango ya wizara haijafungwa. Ofisi ya hija mapema kwa usaidizi wa usajili na maandalizi yote. Usisubiri dakika ya mwisho. Anza safari yako ya kiroho leo. Hija ni wito. Jibu kabla haujakosa. Tangazo hili limeletwa kwako na Jamal Islam TV.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.